Zangu, habari za wakati huu, ni mimi mwalimu wenu tena. Nafikiri mtakuwa mnanisikia vizuri hapa. Leo sina mic leo. Leo sina mic, lakini nitakuwa naonekana vizuri na sauti nasikia. Nitajitahidi nipaze sauti. Ndugu zangu, nataka tufundishane na tuelezane kitu kimoja leo na cha msingi sana. Najua kila mmoja anayo matamanio. Anatamani kuwa na kitu fulani kwenye maisha. Anatamani kuwa na jambo fulani kwenye maisha. Kila mmoja, kila binadamu, hiyo ni silka. Ni silka ambayo kila mwanadamu anayo, kutamani jambo fulani. Na ndio maana tunaenda kufanya kazi, tunakwenda kufanya kitu fulani ili tupate matokeo ya kitu fulani. Wapo ambao wanatamani kuwa matajiri, wanatamani kuwa na majumba, kuwa na magari. Wapo ambao wanatamani kuwa na watoto, kuwa na nini. Tamani in short. Lakini ni vizuri zaidi kuweza kujua viwango vya tamaa, kiwango cha kutamani, kiwango cha hicho kitu ambacho unataka, unachokitamani. Sasa basi, kwa nini leo nimezungumzia hili? Nimezungumzia hili kwa sababu nimeona vijana wengi, watu wengi sana wanaingia katika matatizo, wanaingia katika misukosuko kwa sababu ya viwango hivi vya tamaa. Watu wengi wanatamani mafanikio, wanatamani kuwa na vitu fulani, kumiliki vitu fulani, kujionyesha kwa watu wao wana vitu fulani kwenye maisha, lakini kuishi maisha fulani ya bata, lakini matokeo yake yamekuwa ni mabaya sana. Matokeo yake yamekuwa ni mabaya kwa sababu tunaona udhalilishaji mkubwa unatokea, lakini pia kejeli, matusi na mambo mengine ambayo yanaendana kama hayo katika ulimwengu wa kiroho. Yote haya sisi tunahesabu kama ni sifuri, ni hamna. Lakini kwa nini nimeamua kuzungumza jambo hili? Nimeamua kuzungumza jambo hili kwa sababu lipo katika misingi na maana au mantiki za kiroho. Sasa tamaa au mtu kutamani kitu fulani au kuwa na kitu fulani, lazima ndani yake kuwe na msingi wa hisia. Kuwe na msingi wa hisia. Kwa nini hisia? Kwa sababu hisia ndo zimebeba msukumo wa kitu fulani. Na huo msukumo